Kwanza kabisa mimi naweza nikasema kitu ambacho naweza nikasema kuhusiana na Feisal Salum Abdallah. Naweza nikasema Feisal Salum Abdallah kwa mujibu wa mkataba bado ni mchezaji wa Yanga, na nafikiri hichi ambacho kimekuwa kikizungumzwa sasa hivi ni kama sasa ni mgogoro wa nafsi na mgogoro wake yeye na viongozi. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho nimekuwa nikikiona na nimekisikia leo pia hata kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo naweza nikasema kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni mgogoro ambao sasa unahusiana na mkataba pamoja na klabu zima ya Young Africans na mchezaji wao Feisal Salum Abdallah.
Young Africans walimpa mapendekezo matatu Feisal Salum ya kwamba kwanza arejee ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia kama kuna klabu inamtaka basi izungumze na klabu ya Yanga. Lakini pia Feisal amesema yeye kwamba hawezi kuwa ndani ya klabu ya Yanga, anataka kuondoka. Nini tatizo la mgogoro huu ndani ya klabu ya Young Africans na Feisal?
Mgogoro kama nilivyosema, sasa mgogoro umebaki kuwa kwenye nafsi ya mchezaji mwenyewe na viongozi, kwa sababu kama mkataba wa Feisal Salum ni bado upo na klabu na ni mpaka mwaka 2024 mwezi wa 5. Feisal Salum alipaswa kusubiri ili kama anataka kuondoka kwenye klabu ya Yanga alipaswa kusubiri mkataba wake utakapokuwa umemalizika ndipo aweze kuondoka au aweze kwenda sehemu ambapo yeye anahitaji kama mchezaji ambaye anakuwa yuko huru. Lakini kwa sasa hivi Feisal Salum bado ana option ya kurudi Young Africans, au kama kuna timu inamhitaji Feisal Salum Abdallah inabidi iende ikazungumze na uongozi wa Young Africans kuona namna ambayo ni sahihi kuweza kumpata mchezaji Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni mgogoro ambao unaona ni mgogoro wa nafsi kati ya Feisal yeye mwenyewe na baadhi ya viongozi ambao amekuwa akiwataja kama kikwazo cha yeye kutaka kuondoka klabuni hapo.
Yamezungumzwa mengi katika mazungumzo ya siku ya leo ya kwamba Feisal amepitia matatizo mengi sana ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia inasemekana ya kwamba mara nyingine amekuwa akinyanyaswa, kushutumiwa kwamba anauza baadhi ya mechi. Hili kwako limekaje? Ni kweli anaweza akahusika katika mambo haya?
Mimi huwa naamini kama kwenye mchezo au kwenye mchezo wa mpira wa miguu, wachezaji wote labda kwa mfano 11 wanaenda kupambana na timu pinzani, wao wanaenda kuipambania timu. Huwaga sijawahi kuwa na hakunaga taarifa rasmi kwamba kuna mchezaji fulani labda au kuna kiongozi fulani amekuwa anahusika na ubadhilifu wa matokeo ya timu. Hayo huwaga sijawahi kuamini kwa sababu sijawahi kuona kwenye urasmi fulani wa hayo matukio kufanyika. Lakini kitu ambacho naweza kusema kama Feisal anakuwa anapitia matatizo au manyanyaso, inawezekana, lakini bado ana mkataba na Yanga. Mimi bado nasimama kwenye mkataba alionao Yanga. Inawezekana Feisal Salum ana haki ya kuzungumza haya anayoyazungumza na ana uhuru wa kusema kile ambacho anakipitia, lakini nafikiri namna ambayo amekuwa akiitumia au namna ambayo imekuwa ikitumika kwake yeye, naona ndio kama sio sahihi, kwa sababu ukizingatia kama anahitaji kuvunja mkataba au kama labda anahitaji kuvunja mkataba yeye na klabu, hakupaswa kuondoka kambini. Klabu ndio ilikuwa ina maamuzi pia ya kwamba yeye anaweza mkataba wake ukavunjwa katika namna moja au nyingine, lakini yeye hakupaswa kuondoka kambini. Alipaswa abaki kambini ili ikibidi mkataba wake utapokuwa umemalizika, kama swala la uvunjifu wa mkataba wake linakuwa limeshindikana, asubiri mpaka pale ambapo mkataba unakuwa umemalizika ndipo aweze kuondoka na kwenda kufanya maisha mengine nje ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mimi ninachokiona kinachoendelea dhidi ya Feisal Salum Abdallah, naweza nikazungumza katika namna mbili, lakini namna ya kwanza kwa Feisal Salum mwenyewe, lakini namna ya pili ni kwa waajiri wake, kwa sababu alishapewa mkataba na alisaini mkataba. Hakuna mtu alimlazimisha kusaini mkataba. Kwa hiyo mimi kwa hiki kinachozungumzwa sasa hivi, labda kama alikuwa ananyanyaswa au kuna maisha magumu anayapitia, kuna changamoto amekuwa akizipitia kwenye klabu ya Yanga, kitu ambacho ningeweza kuona labda mimi na kushauri kama ningekuwa naweza kupata nafasi kama hiyo, ni Feisal mwenyewe sasa kutumia busara na kuona namna gani yeye anaweza akawa anakuwa yupo kwenye position yake ya uchezaji, talent yake na kadhalika, ili ikibidi mambo yaweze kwenda sawa.
Unadhani tatizo litakuwa wapi hasa kwamba Young Africans wao wanataka Feisal arejee, lakini Feisal yeye hataki kurejea ndani ya klabu ya Young Africans?
Nini tatizo? Unadhani tatizo liko upande gani, Young Africans au Feisal mwenyewe ambaye hataki kurudi ndani ya Young Africans?
Mimi nafikiri changamoto kubwa iliyopo ni kwa Feisal Salum mwenyewe, kwa sababu Young Africans wao ni waajiri, na kitu ambacho nafikiri Feisal Salum Abdallah anabidi akielewe ni kwamba kwa kweli inawezekana kuwa kuna changamoto, na kwa kuwa ni yeye ndio anayeyasema, inawezekana ni mambo ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo kama yana ukweli fulani au yana uhalali fulani na uhakika fulani, inabidi yeye sasa awe na namna ambayo angeweza kutumia busara. Busara nafikiri na hekima ingeweza kumsaidia Feisal Salum kumaliza hizi changamoto zake zote, kwa sababu mwisho wa siku angeweza kucheza Young Africans, angemaliza mkataba wake na mwisho wa siku angeweza kwenda kwenye kuitumikia klabu yoyote au timu yoyote ambayo inakuwa inamhitaji kwa wakati tofauti tofauti. Lakini kwanza kabisa angeweza kuwa na heshima au na busara na hekima kwa waajiri wake ambao ndio wana dhamana ya mkataba wake. Alafu baada ya hapo ndipo awe na option ya kusema mimi sasa naweza kuondoka hapa na nikaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, kwa kuwa anakuwa hajalizika na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kati yake yeye na klabu au na viongozi wa klabu ya Young Africans.
Unadhani kwa uamuzi ambao ameuchukua Feisal Salum kuelekea CAS ni sahihi kwa upande wake?
Kwa upande wake naweza nikasema ni sahihi. Unajua wakati ambapo changamoto inatokea, kila mmoja ana namna yake ya kuweza kuitatua changamoto. Kwa hiyo akienda labda CAS kwa ajili ya mwendelezo wa hii kesi yake au sakata lake hili na Young Africans, pia kuna majibu yanaweza yakatolewa kule. Kama yanaweza yakatolewa majibu ambayo yatakuwa yana manufaa zaidi aidha kwa Feisal Salum Abdallah kama mchezaji, au yakatolewa majibu ambayo kwa Feisal Salum Abdallah yanakuwa yanamuumiza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri inawezekana kweli, mimi nabaki pale pale kwenye point ya kwamba inawezekana kweli Feisal Salum Abdallah labda ana changamoto ambazo amekuwa akizipitia kwenye klabu. Amekuwa labda anaona kuna manyanyaso au aliwahi kuzipitia katika maisha ya miaka ya nyuma. Kwa hiyo kitu cha muhimu zaidi au kitu cha maana zaidi ambacho Feisal Salum angeweza kukifanya, kwanza angeweza kukaa vizuri na viongozi wake, na kama anasema alishawahi kukaa nao, basi kinachotakiwa kifanyike angetumia busara, kwa sababu waajiri wake sasa ni kama ndio mabosi wake wale ndio wenye dhamana zao, wale ndio wenye dhamana ya Feisal Salum, wale ndio wenye nyaraka zinazomhusiana na Feisal Salum Abdallah. Kwa wale pia wana haki ya kwenda kushtaki popote ambapo wanaweza kusema labda mchezaji wetu sisi labda hajahusika kambini, hajakuwepo kambini kwa muda fulani. Kwa hiyo na wao pia wana haki. Kwa hiyo hili swala limekaa katika pande mbili ambalo naona kama Feisal pia anavyoelekea kwenda CAS, anaweza pia naye akapata majibu ambayo hayapo upande wake au yakawa yako upande wake.
Unadhani kwa wachezaji wa soka la Tanzania na pengine hata nje ya Tanzania wana jambo la kujifunza juu ya Feisal ambacho kimemkuta mpaka sasa?
Ndiyo, inawezekana wachezaji wakawa wanapitia changamoto nyingi sana na waajiri wao, na hii ipo tu sehemu yoyote ile, lakini kwenye context ya michezo ni kwamba inawezekana labda wachezaji wakawa wanapitiaga changamoto, na kila sehemu kuna changamoto zake, hakuna sehemu ambayo haina changamoto, ila cha muhimu ni kuangalia namna sahihi ya kuweza kuzitatua hizo changamoto ambazo huenda zikawa zinawakuta katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kama kuna jambo la kujifunza, nafikiri cha muhimu ni kutumia hekima na busara kwamba mimi ni mchezaji labda wa Young Africans, nina mgogoro labda na viongozi wa Young Africans, naweza nikakaa nao kwa kutumia busara na hekima. Mwisho wa siku mkataba wangu utakapokuwa umemalizika na klabu, naweza nikaamua mimi sasa na uongozi huo huo kwamba sasa mimi nahitaji kwenda sehemu nyingine, au nahitaji kwenda kuitumikia timu nyingine, au labda kuna timu nyingine au kuna ofa nyingine ambazo nazipata kutoka kwenye timu tofauti tofauti. Watu wakakaa mezani na wakamaliza mambo kitaalamu zaidi au kisomi zaidi kuliko namna ambavyo mambo yamekuwa yakienda, mara linaenda hivi, linakuja hivi, linakuwa inaenda hivi. Mimi mwenyewe naona silifurahi sana kwa sababu naona pia kiwango cha mchezaji Feisal Salum Abdallah kinakuwa kinashuka. Mchezaji anapokuwa hachezi, hapati nafasi za kucheza mara kwa mara, kiwango chake pia kinashuka na inachukua muda pia kuweza kukirudisha kiwango kwenye kiwango chake kwenye nafasi ambayo alikuwepo nayo.
Ungekuwa kama mshauri wa Feisal Salum na ungeamua kumshauri, ungemshauri aende CAS au arudi kumalizana na Young Africans?
Binafsi nisingemshauri aende CAS, na ningeweza kumshauri kama arudi kukaa chini na klabu yake wazungumze, atumie tu hekima na busara, kwa sababu pia ukiangalia leo ni 2023, ana mkataba ambao unaisha 2024 mwezi wa 5. Kwa hiyo pia angeweza kukaa nao chini, lakini pia kama kuna klabu inaweza ikawa inamhitaji, angeweza kukaa naye chini akaushirikisha uongozi, kwa sababu mwisho wa siku uongozi pia utakaohusika kwenye namna ya kuweza kumsaidia Feisal Salum kwenda kwenye timu nyingine au kwenda kutumikia vilabu vingine. Kwa hiyo mimi ningeweza kumshauri Feisal Salum kuwa na maamuzi ambayo yana hekima na busara. Hata kama hekima na busara itakuwa ya muda mfupi, lakini ingeweza kuwa inamsaidia yeye kwanza kulinda kipaji chake, kulinda uwezo wake, kulinda performance yake, na mwisho wa siku mambo yangekuwa yanaenda sawa tu na kusingekuwa kuna shida yoyote ile.
Thanks kwa time yako, brother.
Asante sana.